Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam ambaye mwenye kuulizia hukumu ya tauba kutokana na yale madhambi ambayo kwamba yashahukumiwa tayari ndani ya Qur'ani kwa yule ambaye aliyemkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo ningelipenda kuzundua kwamba suala hili limejibiwa tayari na ndugu yangu Al-Ustadh Abdul Qadir Harun jazahullah khairan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kwa kipaji chake na elimu yake. Ila tu na mimi ningelipenda kuchangia na kuongezea kidogo. Asema Al-Imam An-Nawawi, endapo dhambi itakuwa inafungamana na mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima ili dhambi hilo lipate tauba, ni lazima lipate ndani yake masharti matatu. Sharti la kwanza, an yuqli'a 'anil ma'siyah, ni mja ajitenge na awachane na kosa lile ambalo kwamba alomkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ashamkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kosa ambalo kwamba ni baina yake na Mola wake. Sasa ameamua anataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atubie, basi ni sharti la kwanza ni lazima lipatikaniwe ili tauba yake ikubaliwe, ni lazima al-iqla'u 'anil ma'siyah, ajitoe na ajivue kutokana na lile kosa ambalo kwamba alomkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa pengine makosa yake yalikuwa ni kupoteza swala kwa masiku yaliyopita na anataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ajilazimishe na swala tano na swala za ziada. Mtu hawezi akasema kwamba mimi nimetubia kwa kupitia hili kosa la kuacha swala na kupoteza swala, na wakati yeye inaadhiniwa anaenda anacheza, analala, haswali. Hiyo itakuwa ni taubatu alkadhabin, itakuwa ni tauba ya watu warongo, bali tauba hiyo itakuwa inahitajia tauba nyingine juu yake. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, likiwa kosa ni baina mja na Mola wake, sharti ya kwanza ni lazima aepukane nalo kosa lile, bimaana ajitenge nalo. Pili, an yandama ala fi'liha, ajute kwa nini amemkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitendo kile cha kujuta, kwa nini nimemkosea Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini mimi nilikuwa siswali, kwa nini akawa ni mwenye kuisuta nafsi yake, kwa nini nimemkosea Mola wangu. Asema Mtume sallama, annadamu tauba, kule kujuta kule basi ni tauba. Sharti la pili ili tauba yako ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ujute, kwa nini nimemkosea Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Uhudhurishe uzito na utukufu na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kwa wewe mja ambaye kwamba ni dhaifu, huo utamkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hatimaye huo ni mwenye kumwaga machozi na kusema kwa nini nimemkosea Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tauba yako ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima lipatikaniwe sharti la tatu ambalo ni an ta'zima alla ta'uda ilaiha abada, ni uweke azma na uweke nia kwamba mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sitomkosea tena Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Uweke nia kwamba na azma ya kwamba sitorudia tena kosa hili ambalo kwamba ninataka msamaha kwa kupitia kosa hilo. Yakipatikana masharti matatu haya, abshir bi khair. Yakipatikana masharti matatu haya, abshir bi qawli Nabii sallama lamma qala at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah.